Katika kuendeleza moyo wa upendo na kujali jamii, kampuni ya Soya One Limited kwa kushirikiana na Rajabu Mining wametembelea msikiti wa BAKWATA uliopo wilaya ya Tarime na kutoa sadaka ya tende zenye thamani ya shilingi 3,300,000. Msaada huo umetolewa ukiwa ni sehemu ya kuunga mkono waumini wa dini ya Kiislamu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa lengo la kurahisisha futari na kuimarisha mshikamano wa kijamii. Msafara huo umeongozwa na mkurugenzi wa kampuni ya Soya One Limited, ndugu Chacha Soya, ambaye amesisitiza umuhimu wa kusaidiana na kugawana katika kipindi hiki muhimu cha kiimani. Viongozi wa msikiti pamoja na waumini waliopokea msaada huo kwa shukurani kubwa, wakieleza kuwa utasaidia kwa kiasi kikubwa katika kuwahudumia waumini wanaofika kufuturu, hasa kuelekea katika Idi il-Fitri. Hatua hiyo imeendelea kuonesha namna sekta binafsi inavyoweza kushiriki kikamilifu katika shughuli za kijamii na kuleta mabadiliko chanya kwa jamii, hii ikiwa ni sehemu ya kauli mbiu kuu ya kampuni ya Soya One Limited isemayo jamii kwanza. Hii ni Zaka TV tukikuletea habari zenye mguso wa kijamii.
Majina naitwa Chacha Soya, ni mkurugenzi wa Soya One Limited. Shughuli hii ambayo tumeifanya leo hapa, tumeifanya kwa sababu ya ndugu zetu Waislamu wamekuwa na mfungo wa muda mrefu, lakini wamekuwa na jukumu ya kutuombea sisi, lakini pia na kuliombea taifa na kuiombea dunia. Hivyo sisi basi kwa kile kidogo tulichokuwa nacho kama Soya One, familia ya Soya One, tumeona kwamba ni vizuri tushiriki baraka hizi, kwa sababu hawa ndugu zetu wamechukua jukumu la kusimama na sisi kwenye maombi, na sisi kama sehemu ya familia ya Soya One tukaona ni vizuri tuweze kuungana na wao ili tushiriki hizi baraka. Tusishiriki baraka kwa maneno, tushiriki baraka kwa sadaka. Kwa hivyo hii ndiyo sadaka yetu ambayo tumepata kidogo, tukaona ni vizuri tuweze kuleta mahali hapa. Soya One Limited, jamii kwanza, slogan yake hii ndio familia yetu. Hii ndio familia yetu, na tukiwa kama sehemu ya jamii.
Tumefika hapa katika msikiti wetu wa hapa Tarime kwa niaba ya familia ya Rajabu iliyoko kule Nyamongo, Rajabu Mining. Wamenituma tuje tushirikiane na ndugu zetu wanapokuwa wanashiriki nguzo ya nne ya imani yao katika zile nguzo tano ambao ni nguzo ya mfungo. Tukaona basi tuje tufunge pamoja nao, tupate nao suna ya mfungo kwa kuwaletea tunda hili muhimu, tunda ambalo ni la muhimu sana katika jamii ya Waislamu, tunda ambalo linapatikana kule Uarabuni na linakulia katika mazingira ya jangwa. Ni tunda ambalo linavumilia mambo magumu. Nasi pia tukaona tuje kwa wenzetu tuwatie moyo. Yapo maombi wanaolia na Mungu, tukaona basi ni vizuri tuwatie moyo kwa kuwapa tunda hili muhimu la tende. Lakini mbali na hivyo, tukafikiri Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa akihubiri amani na kupitia zile 4R zake, na tukaona katika zile 4R basi tushirikiane na ndugu zetu Waislamu katika kudumisha amani ya nchi yetu, katika kudumisha upendo, maana amani haiwezi kujengeka pasipokuwa na upendo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Na mbarikiwe sana.
Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, nitumie fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ambaye kwa mapenzi yake na huruma yake mpaka hivi leo tumekuwa hai tukiendelea kuwajibika katika mwezi na mfunga mtukufu wa Ramadhani. Tuko ndani ya mfungo huu. Wakati tukiwa katika mfungo huu, Mwenyezi Mungu kajalia ndugu zetu kampuni ya Chacha Soya lakini pia na Rajabu wameweza kuona umuhimu wa kushiriki na ndugu zao Waislamu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, wakaandaa sadaka yao. Ili ni tendo la kuonyesha namna ya kujali na upendo na huruma. Manake mtu mwenye huruma basi huwa anakula na ndugu yake, Na hii inaonyesha kweli undugu wa dhati katika nchi yetu, kwamba kweli sisi ni wamoja, sisi tunahurumiana, kila mmoja anamthamini mwenzie, na kwa hilo ndio ikapelekea hawa mabwana wakubwa kuweza kutenga kutoka katika kiasi chao cha fedha zao. Walikuwa na uwezo wa kufanya mambo mengine, walikuwa na uwezo wa kutengeneza majambo yao, lakini wakaona hapana, ngoja sisi na sisi katika sehemu ya jamii na sisi tupeleke mchango wetu. Kwa sisi tumeupokea, tunashukuru sana kwa niaba ya Waislamu, nasema tunashukuru sana Bwana Soya, na tunakuombeeni Mwenyezi Mungu akulipeni hapo mlipopatoa na akuzidishieni zaidi na kuendeleeni kupeni moyo wa namna hiyo, na muendelee pia na kwa wengine wahitaji, basi muendelee kuwasaidia na kuendelea kuwahurumia, kwani Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi al-Qudus kuwa yule mwenye kuwahurumia, kwamba wale wenye kuhurumiana basi Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na yeye anawahurumia. Wahurumieni walioko ardhini, basi walioko mbinguni watakuhurumieni. Na ninyi mmefanya jambo la huruma ambalo na tunamuomba Mwenyezi Mungu pia akuhurumieni katika hilo na akuongozeni na akuzidishieni pale mlipotoa. Lakini pia nitumie fursa hii kuwaasa Waislamu. Tulikuwa tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuko ndani ya mfungo. Ni mwezi ambao mengi tumeyafanya ya huruma, mengi tumefanya katika ibada. Sasa hii Ramadhani ni chuo au ni darsa ambalo Mwenyezi Mungu amekuwa akitupika. Kila mmoja alikuwa, hata mtu akikutukana utasema mimi nimefunga, hutaki ugomvi. Mtu akikudhulumu huwezi kumrejeshea, unasema mimi nimefunga, nisiharibu funga yangu. Sasa mwenendo huu ndio Mwenyezi Mungu anatutaka baada ya Ramadhani kuondoka, tuendelee na hali hii ndani ya miezi 11 iliyobakia, basi tuendelee kuwa na hali kama hiyo, kwa maana kwamba sisi kila mara, kila muda tudumishe amani kwa kila Mtanzania, kila Muislamu, kwa kila mtu, kila mwanadamu na kila kiumbe, sio hivyo, hata viumbe wengine pia tuishi nao pia kwa amani, tueneze hii amani kwa wao. Kwa wito wangu, pengine kama imebakia siku moja au mbili kuendea katika siku ya Idi. Baada ya Idi kumekuwa na tabia kwamba ile siku ya Idi baada ya watu kusherekea Idi ni siku ya wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu, wale wenye hofu na Mwenyezi Mungu, wale walikuwa wakitekeleza amri ya Mwenyezi Mungu, washerekee kwa kufuata vile Mwenyezi Mungu anavyoridhika. Kwa hiyo tunaomba siku ya Idi, ndugu zangu Waislamu na wote wasiokuwa Waislamu, kwa maana wanatarime kwa ujumla, wanajamii kwa ujumla, tuweze kudumisha amani.
Mimi kwa niaba ya Waislamu waumini wetu hapa tunapenda kushukuru sana zawadi ambayo mliotuletea. Hii kampuni inaitwa Soya Limited. Kwa hiyo sina mengi ya kushukurani, ila naombeni kwamba muendelee tena kuweza kutoa zaidi na zaidi.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Shukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kwa siku hii ya leo, na mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuletea wageni ambao tayari wametuletea sadaka. Mwenyezi Mungu awatie kheri, Mwenyezi Mungu awape neema na baraka. Na ishukuru sana Bwana Soya na Bwana Rajabu kwa kutuletea sadaka hii, kwa sababu vitu kama hivi ni vizuri sana kupeana kwa upendo tuliokuwa nao. Mwenyezi Mungu anapenda sana watu ambao wanaotoa. Ukitoa Mwenyezi Mungu atakuongezea zaidi ya kile ulichotoa. Kwa hiyo na sisi tumekipokea kwa moyo mkunjufu. Mwenyezi Mungu azidi kuwaongezea pale mlipotoa ili mpate zaidi.